Refresh.
All right, now stepping on refresh leo all the way mpaka Temeke. Once again tupo na meya wa Temeke Abdallah Mtinika, na ame step in leo kwenye refresh tukizungumza naye story mbili tatu. Last time tulikuwepo naye hapa, of course tulifikisha malalamiko ya walimwengu juu ya kumpatia ubalozi Eric Omondi ambaye sio Mtanzania, ni raia wa Kenya. Lakini pia ukizingatia Temeke kuna wasanii wengi sana na watu maarufu ambao wameiwakilisha Temeke ever since, watu kama TMK wanaume na wengine wengi ambao wapo. Sasa just so you know, Juma Nature amepatiwa ubalozi rasmi wa Temeke. Sasa walimwengu kama ilivyo kawaida yao wanadai kwamba baada ya zile zogozogo kubezwa bezwa sana mitandaoni, ukaona isiwe kesi, ukamvuta Juma Nature ukampatia ubalozi. What do you have to say?
Kwanza Juma Nature ni msanii mkubwa kwa Temeke, lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Anafahamika mchango wake katika sanaa ya mziki, nami amekuwa katika mipango ya muda mrefu ya kumpa ubalozi, lakini tatizo lilikuwa ni muda, kwa sababu Juma alikuwa katika shughuli zake za kimziki, alikuwa safari, kwa hiyo ratiba zilikuwa zinapishana. Lakini nashukuru Juma baada ya kurudi, kwa hiyo imepatikana nafasi, amenitembelea na mimi niliwasiliana naye, amefika. Kwa hiyo nimemkabidhi rasmi kuwa balozi wa Temeke, na naamini sasa ataibeba ajenda ya Temeke katika kama ambavyo tumeelekezana, kwa atatusaidia kuitangaza, kwa sababu kama unavyojua viongozi na wasanii tunategemeana. Kwa hiyo tunaamini Juma kuna ujumbe ambao ataufikisha kwa jamii kwa ajenda zetu, mfano usafi. Sisi tuna ajenda ya kutaka watu warudi masokoni, Temeke bila madawa ya kulevya, Temeke na maendeleo. Kwa hiyo yote hayo nafikiri Juma Nature atashirikiana naye kwa sababu ana ushawishi kwa vijana wa Temeke. Kwa atatusaidia katika kufikisha ujumbe. Yeah.
Pengine utaratibu ukoje? Naona sasa ile kauli yetu ya kusema tunatoa kama njugu inaenda kuwa vile ambavyo tulizungumza. Utaratibu ukoje? Huenda labda kuna wasanii wengine wanaishi Temeke na wanatamani sana na hawajaweza kukufikia. Utaratibu ukoje?
Kikubwa kuwa balozi wa Temeke kuna vigezo na masharti, lakini siwezi kuviweka wazi. Ila sisi tunaikupa, tutaangalia kama tunaweza tukakupatia, lakini zaidi pia tunautazama na utayari wa wewe ambaye unataka jambo hilo. Kwa hiyo Temeke ni halmashauri kubwa sana na tunathamini mchango wa vijana wetu wasanii katika eneo hilo. Kwa hiyo tutaendelea kadi, kwa sababu mpaka ajenda zetu, mkakati wetu ni mpaka ajenda zetu zifanikiwe. Kwa hiyo kila ambaye tutaona huyu atatusaidia kufikisha mbele ajenda yetu. Kama nilivyosema, sisi tuna nia ya kufikisha ajenda au elimu katika mambo ya usafi, watu warudi masokoni, Temeke bila madawa ya kulevya, Temeke na maendeleo na mambo mengine ambayo tutaona wewe ukija, tutaona kwenye eneo gani ambalo tunaweza tukasaidiana na wewe katika kufikisha ujumbe kwa jamii. Nia tuijenge Temeke yetu. Lakini pia uhiari wa mtu, kwa sababu kama unavyojua tunakutazama utayari wako na uhiari. Kwa hiyo tutaendelea kutazama kila tutakayeona anaweza kutusaidia kusukuma mbele ajenda zetu, basi tutamkabidhi ubalozi wa Temeke.
Lakini pia amezungumzia kuhusiana na kauli ile ya Mheshimiwa Temba kupitia refresh hapa hapa, ambapo alidai kwamba tatizo ni kwamba watu wengine wanakuwa wanachaguliwa chaguliwa tu, hautazami mtu au ufuatilii background yake. For example, mtu kama Eric Omondi pengine ana background fulani ambayo haipendezi. Sasa tusiwe tunafanya vitu kama hivyo. Sasa since Mheshimiwa Meya ndo alowachagua, basi yeye ana la kujibu.
Kwanza ni mshukuru na nimpongeze. Na unajua tunapokuwa viongozi kazi yetu ni kupokea ushauri. Kwa hiyo Temba ni msanii mkubwa sana naye ambaye na mipango naye mizuri ya kufanya kazi, lakini naamini muda wake utafika. Kwa hiyo pia kwa alilo ushauri kwa ambavyo yeye ameyaona yuko sawa, kwa sababu naye kwenye eneo la burudani ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo mimi kama kiongozi, kama meya, kazi yangu ni kupokea kila aina ya ushauri, alafu tunafanyia kazi. Lakini Temba naye tuna mipango naye, kwa sababu tunaamini ana mchango mkubwa katika sanaa, ni mwana Temeke, naamini naye wakati utafika tutafanya naye kazi katika maeneo fulani. Yeah.
Shukran. Mimi naomba nikushukuru kwa wakati mdogo.
Sana, karibu sana. Karibu sana. Na wewe kama utakuwa na vigezo, tukiona unafaa kuwa balozi wa Temeke, basi tutaangalia. Kwa endelea kupambana. Endelea kupambana ili tuone utafiti kweli kwenye vigezo vya kuwa balozi wa TMK. Yeah.
By the way, sawa, nashukuru, tutapambana na tutaonesha, tuta display.
Asante, asante sana. Nawashukuru sana Wasafi. Tuko pamoja. Tuendelee kusukuma ajenda za Temeke.
Refresh.